Mtume sallallahu alaihi wasallama anayapea kipaumbele. Tizama, yuko na mtoto mdogo Ibn Abbas amempakia kwenye ngamia. Anasema mwenyewe Ibn Abbas, kuntu khalfa nabii sallallahu alaihi wasallama, nilikuwa nyuma ya kipando pamoja na Mtume. Mtume akamwita akasema, ya ghulam inni uallimuka kalimati, na kufunza baadhi ya maneno. Ewe kijana, nakusia ihfadhillah, hifadhi Mwenyezi Mungu, chunga haki za Mwenyezi Mungu, chunga awamir aliyokuamrisha Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na jiweke mbali na makatazo yake. Ukimhifadhi Mwenyezi Mungu kwa huu umri wako, mbele ya safari katika umri wako, na wewe Allah atakuhifadhi. Ihfadhillah tajiduhu tujahaka ay amamaka, utamkuta Mwenyezi Mungu yuko mbele ya kila lako jambo. Idha saalta, ukiomba, jua hii haki ni haki ya aliyoko mbinguni, alostawi juu arshi. Usiende mahala popote, usikwende ukagaagaa juu ya kaburi eti unaomba. La, idha saalta fasalillah, ukiomba muombe yeye Mwenyezi Mungu, ni haki yake, haki yake hii si haki ya mwingine yoyote. Idha saalta fasalillah wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukitaka msaada, hasa hasa msaada ambao kwamba mwanadamu hana uwezo nao. Kuna msaada mwanadamu anaweza akawa na uwezo nao, lakini kuna misaada mingine iko mbali kabisa na uwezo wa binadamu. Akamwambia, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Lau utakusanyika ulimwengu, binadamu kwa majini, wanaume kwa wanawake, wazima kwa watoto wadogo, ajenda kuu walioiweka juu ya meza wanaojadili vipi watakunufaisha wewe, jua ya kwamba hawawezi wakakunufaisha ila angukia pale pale alipokuandikia Mwenyezi Mungu Subhanahu. Bilaksi, na ikiwa hao hao watakusanyika, ajenda kubwa wanaoijadili, wanakuna vichwa vyao, hawana amani, hawasikii raha dhidi yako, basi anasema vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallama, hawawezi wakakudhuru ila kwa lile alokuandikia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Mtume akamalizia maneno yake kumwambia, rufiatil aqlam wa jaffatis suhuf, kalamu zishanyanyuliwa na kurasa zishakauka. Kwa haya ambayo nakwambia, kalamu za kuandika zishanyanyuliwa na kurasa zishakauka, kama ilivyosihi katika hadithi ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallama.